Toka unaenda pale nje, tunaongozana. Ukiwa mbele utafungua gari mwenyewe, chungulie vilivyomo ndani, alafu utaliwasha gari na sisi kanisa tukiwepo hapo tukiwa tunakusindikiza. Asante sana. Mungu akubariki sana. Amen. Mbarikiwe sana. Amen. Hongereni sana. Asante sana. Baada ya hapo naomba sasa mzee nenda hivi, alafu wote sasa wazee wa kanisa, wachungaji tunafuata nyuma, tunaelekea eneo la tukio. Haya, asante.
Mike, Mike, Mike.
Haya, hamna shida. Sasa niombe wazee wa kanisa, wachungaji wote, wasaidizi, hebu kila mmoja kwa namna ambavyo ataweza, wakuu wa idara, tushike gari alafu tuliweke wakfu sasa.
Mike anayo, haishiki, anayo. Kanisa waje hapa.
Amen. Haya. Haya. Haya, asante. Mike haifike.
Mike haifiki.
Mike haifike.
Mike, Mike, Mike.
Haya, hamna shida. Sasa niombe wazee wa kanisa, wachungaji wote, wasaidizi, hebu kila mmoja kwa namna ambavyo ataweza, wakuu wa idara, tushike gari alafu tuliweke wakfu sasa.
Mike anayo, haishiki, anayo. Wazee wa kanisa waje hapa. Wachungaji wasaidizi waje hapa.
Amen. Amen.
Washirika nyosha mkono.
Amen.
Washirika nyosha mkono. Nyosha mkono.
Amen. Sasa kila mmoja kwa namna yoyote ile ambapo upo utashika gari na mchungaji yuko ndani na mama ameshawasha gari. Tunataka kuliweka wakfu sasa kwa kazi maalum kama ilivyokusudiwa. Amina. Unajua katika kila tendo jema ambalo kanisa inafanya, mpinzani akosagi kuingiza vitu vya kwake. Sasa tunapoenda kuiweka wakfu, inakuwa mtumishi wa Mungu kama Biblia inavyozungumza katika Zaburi. Amina. Amina. Sasa hebu twende sasa tukaombe mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako na matendo yako uliyotenda kwa ajili ya mtumishi wako Reverend Samson Sela. Naomba neema yako na uwepo wako gari hii.
Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya watoto ambao wamejitoa mali zao na vitu vyao kwa ajili ya gari hii. Baba ukalibariki, Baba ukalitumie, tunaliweka wakfu mbele zako mfalme wa amani, kwa ajili ya kazi yako ya injili, kwa ajili ya kazi na huduma mbalimbali. Baba utamwezesha katika utendaji wake, Baba utatembea pamoja naye, Baba utamkumbukia, malaika wako watakuwa pamoja naye. Baba tunaifunika gari hii kwa damu ya Yesu, uwezo na mamlaka itakuwa juu yao. Baba tunakushukuru Kemea nguvu za giza, jeshi la pepo wabaya, pepo mwanga, chochote katika Baba ukabariki, Baba
Amen. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki, Mungu awabariki. Basi sasa mchungaji speech atatoa tu.
Atatolea kule ndani. Wakati tunaingia na ibada inaendelea, mchungaji ataijaribu hii gari, Ataijaribu hii gari, anashuka moja kwa moja, na kwa sababu stendi sio mbali hapo, kabidhini hizo pesa ije gari ikiwa full hapa, ili atakapomaliza ibada kurudi nyumbani au ameenda full kila kitu. Amina. Amen. Haya mzee, sasa wewe nenda kwa Juma yuko wapi?
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe baba.
Shikamoo.
Marahaba.
Hongera sana.
Asante sana.
Hebu tuambie furaha yako siku ya leo.
Kwa kweli na furaha kubwa sana kwa vijana, hasa kanisa la TAG Igogo, kwa sababu kuu moja, chombo ambacho amenikipa nimewahi kukiendesha nikiwa serikalini, na miaka hiyo nilimwambia Mungu nikiacha kazi serikalini nilikuwa naomba niwe na gari kama hii, lakini sasa ni miaka karibu 20 imeshapita tangu niache kuendesha gari serikalini. Lakini leo watoto wangu wa kiroho ambao ni watu wa chini sana wameweza kununua gari ya mamilioni ya fedha. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Mungu awabariki, awainue nyumba zao, familia zao na kazi zao. Anawashukuru sana. Si yani mpaka furaha yangu inakosa maneno ya kusema. Ya, naendesha gari ya kutoka mikononi mwao, lakini gari pia nayoipenda. Ya.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana baba, nashukuru sana. Wito wangu ni kwamba kazi ya Mungu kwenye maisha yao ndio matokeo mema ya maisha yao. Lakini cha pili ni uaminifu kwa Mungu na kwenye familia zao. Lakini la tatu ni wito sasa mkuu, tushikamane kuliombea taifa. Taifa langu la Tanzania linaniuma moyo wangu kwa sababu haliko kwenye mazingira mazuri. Tunahitaji kuomba sana Mungu ili Tanzania ibaki kuwa mikononi mwa Mungu, isibaki kuwa mikononi mwa ibilisi wakati wote. Yeah.
Huyo ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Igogo Sayuni, na hapa pembeni yuko na mama, tusikie naye mama anazungumza nini kuhusiana na tukio hilo. Watazamaji, kama unavyomwona mama anatabasamu kabisa, anayo furaha. Tusikie machache kutoka kwake. Mama, shikamoo.
Marahaba, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa kweli tunaona ni maajabu, watoto hawa wamefanya kazi kubwa kwa ajili yetu. Tunawaombea na tutazidi kuwaombea, maana walichokifanya kwenye maisha yetu hatukutegemea. Wametutia nguvu katika utumishi ambao tunao mahali hapa TAG Igogo. Tumejisikia vizuri na tunaendelea kubeba mzigo zaidi kwa ajili yao. Tunasema Mungu awabariki sana sana sana.
Mama, unaona nini ndani ya ushirika wako wa TAG Sayuni? Kwa sababu wako watu wa level mbili, watu wa level tofauti tofauti. Unaona nini ndani mwao?
Ninaona upendo ambao uko ndani mwao na utumishi, maana wamejitoa, wengine wamejitoa kabisa senti ya mwisho kwa ajili yetu. Manake ndani yao ni ule upendo wa agape umewatawala na kuona kwamba watumishi wao tusitaabike. Wamehangaika mpaka dakika hii ya mwisho kututendea tendo kama hili ambalo na sisi tasa tunaweza tukafanya kazi ya Mungu kwa wepesi zaidi.
Nikushukuru sana mama. Lakini unawatiaje moyo wake za wachungaji ambao pengine nao wamesota kwa muda mrefu, hawana usafiri, wamekata tamaa? Wewe kama mama mchungaji unaambiaje?
Nawatia moyo waendelee kumtumikia Mungu na kumtumaini Mungu. Mungu hajawahi waacha wale wanaomtumikia, maana amesema ukimtegemea na kumtumaini na ukamtumikia, hakika hawezi kukuacha, lazima atakuheshimu. Nawatia moyo, Mungu hajawaacha, waendelee kusimama na wamtazame Mungu na kuliombea pia kanisa na kuwaombea pia washirika na kuwapenda. Mungu atawainua tu na wao, na Mungu atawainua na kuwabariki.
Mungu akubariki sana mama.
Amina, asante. Mungu awabariki.
Mtazamaji wetu wa NYTV, ninaye mmoja miongoni mwa wale ambao walimpokea mchungaji Swira wakati anahamia katika ile kanisa la TAG Sayuni Igogo. Anayo mengi ambaye atatueleza alimpokeaje na ili jambo ambalo wamelishika wakalitendea kazi Na leo hii wameweza kumkabidhi gari kama jinsi ambavyo umeweza kuona. Tusikie machache kutoka kwake. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, hongereni sana mama.
Asante.
Tukutambue kwa majina yako kwa wale ambao wanakutazama.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Betty Mpuya Gambaloya, ni mshirika wa mahali hapa Igogo toka 1983. Wakati huo tulikuwa tunasalia shule ya msingi pale Azimio. Mchungaji wetu wa kwanza kuanzisha kanisa hili wanaitwa Mchungaji John Elisha Burugu ambaye ni marehemu, amefariki mwaka huu. Baada ya Mchungaji John Elisha Burugu alikuja Mchungaji Richard Ngazi, akaendelea tukiwa pale Azimio, lakini kwa neema ya Mungu tulifukuzwa pale shuleni, ndio tukatafuta kiwanja hapa tukisaidiana na missionary Peterson. Tukapata eneo mahali hapa, Richard Ngazi mchungaji wetu akasimamia ujenzi mpaka mwaka 1990 tukaanza kuabudia mahali hapa. Baada ya hapo Mchungaji Richard Ngazi aliondoka akarudishwa makao makuu Dodoma pale chuoni, akaja Mchungaji Laurent Ruhende naye akatumika. Baada ya hapo akaja Mchungaji Jackson Kabuga ambaye ni marehemu, Mungu alimuita akiwa kwenye huduma Bukoba. Na baada ya hapo alikuja Mchungaji Paulo Isabu ambaye sasa hivi anatumikia kanisa la TAG Mabatini. Na mchungaji wetu Samson Swira tumempokea mwaka 2017 mwezi wa 4 akija mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Mchungaji huyu tumekuwa naye, ametusaidia mambo mengi ya kiroho na hata kimwili pia. Ukweli ni kwamba maendeleo tunayoona hapa kanisani, hata ujenzi wa kituo cha mtoto ni miongoni mwa maono yake, na ametuongoza tukaifanya hiyo kazi mpaka leo kituo cha mtoto kina maendeleo mazuri. Zipo fani mbalimbali, kuna uchomeleaji, kuna masomo ya kompyuta, kuna ujasiriamali, kuna mambo ya uchoraji, mambo ya architecture. Yote haya ameyasababisha mchungaji kwa kutumiwa na Mungu. Kweli mchungaji wetu alikuja na gari, lakini gari ile ilikuwa ya muda mrefu. Baadaye ikaonekana kila mara inaharibika, inapelekwa gereji. Kufikia mwaka jana tukapata mwamsho kupitia mchungaji Jiji wa Morogoro, katuhamasisha kweli, tukajipanga. Kila mmoja alitoa kiwango chake alichoweza. Wapo waliotoa 500,000, 400,000, 300,000, 200,000, 100,000 hadi shilingi 500. Wametoa kwa moyo kulingana na hali ya maisha. Kumbuka kanisa letu liko maeneo ambayo kidogo yako nje ya mji, washirika wana hali za kawaida. Wengi wa mama ni wauzaji wa matunda, mboga mboga, ni wachache sana walioajiriwa, na wachache wafanyabiashara, labda wengine wako sokoni wana biashara kidogo za viazi mviringo, lakini ujumla kanisa letu sio kwamba lina watu ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha, lakini katika moyo wana moyo wa utumishi wa kumtumikia Mungu. Na mpaka leo tunamshukuru Mungu, mchungaji wetu tumembariki kwa gari zuri la kazi, maana ni mwinjilisti miongoni mwa wainjilisti wa taifa. Kwa hiyo hili gari litamsaidia, na ndio maana unaona lina carrier, anaweza akabeba maspika, vyombo vya injili, anakwenda popote pale Mungu anapomtuma kuhubiria. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa kweli siku ya leo ni ya tofauti. Na kikubwa ambacho tumefurahi sana, gari la mchungaji wetu lina namba ya tofauti, limeandikwa kwa jina lake. Ni wachache walio na namba za hivyo, na namba hiyo ni gharama kuilipia, lakini TAG Sayuni Temple Igogo tumeamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari la mchungaji wetu popote anapopita limeandikwa T 186 Reverend Swira. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo furaha na kuona utukufu kwa Bwana. Vyote tunamrudishia heshima na utukufu yeye Mungu aliyetuita kutumika pamoja na mtumishi wake mahali hapa. Mungu awabariki sana, hata nyie nani TV hii kuja kuwa pamoja nasi katika tukio hili. Tunawakaribisha tena na tena.
Tukiwa na matukio mengine. Mungu awabariki sana.
Asante sana mama.
Amen.
Pokea, pokea, pokea.
Tanzania Assemblies of God, idara ya maombi taifa, inawakaribisha kushiriki katika maombi yatakayofanyika kwenye kila jimbo nchi nzima. Wahusika ni maaskofu wa majimbo, waangalizi, wachungaji na idara zote pamoja na washirika wote. Makambi haya yataanza tarehe 18 mwezi wa 7 hadi tarehe 22 mwezi wa 7, yaani tarehe 18 ni kuwasili na tarehe 22 asubuhi ni kuondoka. Kumbuka, maombi haya ni ya kufunga na kila siku jioni kutokana na maombezi ya kufunguliwa wenye magonjwa na wenye mahitaji mengine. Huu ni wakati wa uamsho. Njoo tuombe mpaka uamsho utokee. Tangazo hili limetolewa na uongozi wa idara ya maombi taifa.